Wasanii wengi na mashuhuri wamepita katika uso wa dunia na kutambulisha kazi zao kwa ufanisi mkubwa na kuteka masikio na hisia za watu wengi duniani kote. Msanii kama Luther Vandross, huyu jamaa aliutambulisha vyema mziki wa miondoko ya R&B na kujiwekea ufalme wake ambao unaishi hadi hivi sasa. Wasanii kama Usher Raymond, Whitney Houston, R. Kelly ndio ambao waliweza kufuata nyayo za Vandross. Na nitakuwa nimekosea sana nisipomtaja nguli wa nyimbo za miondoko ya pop Bwana Mike Jackson, ambaye katika kipindi cha uhai wake alikuwa akiimbwa na watu wa kila rika na kukubalika duniani kote kwa umahiri wake wa kuimba pamoja na kucheza na jukwaa. Leo sina nia ya kuwazungumzia wasanii hao. Katika historia yuko msanii ambaye aliteka mziki wa miondoko ya reggae na kuutambulisha mziki huo dunia nzima, na hadi hivi leo nyimbo zake haziishi hamu katika masikio ya watu, naye si mwingine ni Bob Nesta Marley. Jina lake kamili anaitwa Bob Nesta Marley. Alikuwa msanii maarufu wa mziki wa reggae kutoka Jamaica anayeaminika kuwa mmoja wa wanamziki bora katika historia, ambaye alisaidia kutambulisha mziki wenye ladha ya reggae duniani kote. Alizaliwa mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka wa 1945 katika kijiji cha Nine Miles huko nchini Jamaica. Mama mzazi wa Bob Marley, Bi Cedella Malcolm, aliolewa akiwa na umri wa miaka 18 tu na mmewe Bwana Norval Sinclair Marley. Bwana huyu Bwana Norval Sinclair Marley alikuwa na asili ya Ulaya ambaye alikuwa akifanya kazi ya ubwana shamba. Ndoa kati ya Cedella Malcolm na Bwana Sinclair Marley, baba mzazi wa Bob Marley, ilivunjika baada tu ya Bob Marley kuzaliwa. Bob Marley aliishi maisha ya utotoni katika kijiji cha Nine Miles na mmoja wa rafiki zake wa utotoni alikuwa ni Bwana Bunny Livingston ambaye walisoma naye shule moja na wote walikuwa wapenzi wa mziki. Livingston ndiye aliyempa hamasa Bob kujifunza kutumia gitaa. Baadaye baba wa Livingston aliingia katika mahusiano na mama yake Bob Marley na waliishi pamoja katika mji wa Kingston. Katika kujitafuta kimziki, Bob Marley alielekea katika mji wa Trench Town, moja ya miji iliyokuwa na watu wa maisha ya hali ya chini sana. Alipambana na umaskini, lakini mziki ilikuwa ni tumaini lake la muda mrefu. Unaambiwa mji huo wa Trench Town, licha ya kuwa mji wa kimaskini, ulikuwa na sifa ya kutoa wasanii wengi chipukizi. Bob Marley alikuwa na role models wake ambao alitamani siku moja kuwa kama wao na kufikia mafanikio yao. Wasanii hao ni kama Bwana Ray Charles, Elvis Presley, Fats Domino na Drifters. Bob Marley na rafiki yake Livingston walitumia muda wao mwingi kufanya mziki wakiwa chini ya uangalizi wa Bwana Joe Higgs. Bob Marley akiwa chini ya Bwana Higgs alifanikiwa kukutana na wanafunzi wengine wa Higgs kama vile Peter McTosh ambaye baadaye alijiita Peter Tosh. Harakati za mwanzo za Bob Marley kutengeneza kazi ya mziki ilikuwa ni mwaka wa 1962 akiwa chini ya producer Leslie Kong ambaye alikuwa na nyimbo za mwanamuziki huyo, na moja kati ya kazi zake ilikuwa ni Judge Not ambayo iliachiwa mwaka wa 1962. Wimbo huo haukufanya vizuri na baadaye mwaka 1963 Bob Marley na rafiki yake Livingston na McTosh waliunda kundi la mziki ambalo liliitwa The Wailing Wailers, na waliweza kutoa singo yao ya kwanza iliyotoka kwa jina la Simmer Down, na singo hiyo iliweza kukaa katika top charts ya nyimbo nchini Jamaica katika mwezi Januari mwaka wa 1964. Katika mwaka huo wanamuziki wengine waliweza kujiunga na kundi hilo kama vile Junior Braithwaite, Beverly Kelso na Charles Smith. Kikundi hicho kilijipatia umaarufu mkubwa sana nchini Jamaica, lakini ilishindikana kujiendesha kutokana na tatizo la kiuchumi, na baadaye wanakikundi baadhi waliweza kujiondoa katika kundi hilo. Braithwaite, Kelso pamoja na Smith walijiondoa, na baadaye Bob Marley alielekea nchini Marekani ambapo mama yake alikuwa akiishi huko. Baada ya kuishi Marekani kwa takribani miezi 8, Bob Marley alirejea tena nchini kwake Jamaica na kuungana na marafiki zake Livingston, McIntosh na kurudisha kundi la The Wailers. Bob Marley aliingia kwenye mahusiano na mrembo Alpharita almaarufu kama Rita Anderson mwaka 1966. Rita mwenye asili ya Cuba alikuwa mwimbaji wa kwaya kanisani na Bob Marley alikuwa mkufunzi wake na walishirikiana sana katika kazi ya mziki. Wanandoa hao waliweza kupata watoto watano na walidumu katika ndoa mpaka Bob Marley umauti unamkuta mnamo mwaka 1981. Inasemekana kuwa Bwana Marley alikuwa na mahusiano na wanawake wengine zaidi nje ya ndoa na alipenda sana wanawake. Na mke wake Rita alipata watoto nje ya ndoa kulipa kisasi kwa mumewe ambaye alikuwa na michepuko mingi. Katika miaka ya 1970, Bob Marley alitoa album kadhaa maarufu ikiwemo Catch a Fire, Rastaman Vibration na Exodus. Albamu hizi zilifanya kundi lao kuwa maarufu nchini Jamaica na duniani kote. Wimbo wake maarufu wa No Woman No Cry unajulikana sana na umekuwa ni alama ya harakati za kijamii na utamaduni wa reggae. Bob Marley alikuwa pia ni mfuasi wa dini ya Rastafarian ambayo ina msingi wa imani ya kisiasa, kiroho kwa watu wa asili ya Afrika. Aliweza kueneza ujumbe wa Rastafarian kupitia mziki wake. Alihamasisha watu kuhusu haki za binadamu na uhuru wa kiroho. Hata hivyo, mwaka wa 1977 Bob Marley aligundulika kuwa na saratani ya ngozi ambayo ilimpelekea kusafiri duniani kote kwa ajili ya matibabu. Alikaribiana sana na ugonjwa huo akiwa anaendelea kufanya kazi ya mziki mpaka alipofariki mnamo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 1981 akiwa na umri wa miaka 36 tu. Bwana Marley ameacha urithi mkubwa sana katika ulimwengu wa mziki na utamaduni. Mziki wake bado unatambulika na kusikilizwa duniani kote na anasifiwa kama mfalme wa reggae.